Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu mpenzi mdau na mfuatiliaji wa Khairiyya Online TV. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalam ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ba'd. Ndugu zangu wafuatiliaji wa Khairiyya Online TV, leo tena siku nyingine tumepata bahati kubwa kabisa ya kutembelea Waislamu wenzetu huku vijijini kwa ajili ya kuweza kujua hasa yanayowakabili katika kuendesha Uislamu. Na ifahamike kwamba jukumu la kuendesha Uislamu ni jukumu la kila Muislamu. Kwa hiyo kila ambaye kwamba anatufuatilia anapaswa kuchangia maoni, ushauri na chochote chojaliwa na Allah ili kuweza kuendesha Uislamu wetu kufika pale ambapo kwamba tunapatarajia. Na timu nzima ya Khairiyya TV ndiyo mambo ambayo kwamba tunayalenga na ndiyo kitu kikubwa ambacho kwamba tunakipigania. Leo nimekuja Bagamoyo. Bagamoyo ni katika njia hii ya kutoka Tanga kwenda Arusha. Ukitoka Korogwe, ukitoka Pongwe, kituo kinachofuata inaitwa Bagamoyo kabla hujaingia Muheza. Katikati hapa ndio kuna sehemu inayoitwa Bagamoyo. Bagamoyo kuna Waislamu na kuna watu wana himma ya kuhitaji Uislamu ufike mbele. Miongoni mwao ni Sheikh wangu ambaye ndio imamu wa msikiti huu pamoja na mwalimu wa madrasa, lakini upande wa kulia kuna mzee wangu ambaye anawakilisha wazee wote wa mji huu wa Bagamoyo au kijiji hiki cha Bagamoyo. Kwa nini tumekuja huku ndugu zangu? Ndugu zangu, kuna mengi sana ambayo kwamba tunahitaji kushare na wewe, lakini mimi kama mtangazaji pia natamani kuyajua kama unavyotamani wewe. Kwa sitokuwa na mengi sana ya kusema, na vile nipo na wenyeji nitahitaji kushare nao, tuchangie, tufanye mjadala, alafu wewe utajua kitu gani ambacho kwamba kinatusibu. Bila kupoteza muda, maustadhi zangu, masheikh zangu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kabla ya kupoteza muda, kwanza tujuane. Mimi naitwa Hassan Hamis Ali, lakini jina maarufu ni Hassan Makanya, ndiye msimamizi pamoja na mtangazaji wa Khairiyya Online TV. Sheikh wangu unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Hussein bin Yahya bin Umar, kwa jina la nyumbani naitwa Hussein Mwagachi. Ndio kwa sasa hivi ni imamu na mwalimu wa madrasa katika ile eneo ambalo ndo tumekuja kama kuweza kuanza kuamsha amsha kutokana na madhaifu tuliyoyaona hapa katika shughuli zetu za kidawa. Tukaona watu wapo lakini unakuwa watoto hawasomi, hakuna madrasa, basi ndo tukabidi tuko hapa kwa ajili ya kuweza kufanya mchakato wa kuhami kijiji chetu hiki na kuweza kufanya kwamba dini hapa iweze kusimama inshallah.
Naam, mzee wangu majina na ni nani katika hii mujtamaa yetu hapa?
Mimi majina naitwa Wema Chuma Sumni, ndio majina yangu matatu.
Ndio.
Mimi ni mkazi wa kitongoji hiki cha Bagamoyo ambacho ni kijiji cha Mkanyageni.
Ndio.
Inshallah tumekaa hapa kwa ajili ya neno la kuamsha dini yetu ya Kiislamu hapa. Kama unavyoona hapa tumefanya harakati ya kupata ile eneo, limepatikana bila matatizo. Tumepata mtu tulifyatua tofali, tukapata mtu akatujengea madrasa, yeye kajajenga tofali tulikuwa nazo, katujengea mpaka ilipofika, ikawa tunatafuta mwalimu. Mwalimu inshallah tumempata, ndio huyo Sheikh Hussein tuliye naye hapa. Na harakati zetu tunataka kufanya hiyo ni taasisi ya Kiislamu hapa Bagamoyo au kata nzima ya Ngomeni, tunataka taasisi hapa.
Sawa sawa.
Kiwanja chetu hiki kina eka 2, eka 1.5 na eka 1.5 hapa.
Mashaallah.
Kwa tunataka kuweka vitu vingi, msikiti tunahitaji hapa, tunahitaji nyumba ya mwalimu, kupanua madrasa hapa Bagamoyo, tuongeze walimu, tukijaliwa tupate hata watu wa kuwalipa walimu ili tuendeshe taasisi yetu vizuri.
Naam, kama ulivyosikia mzee wangu pamoja na Sheikh walivyojitambulisha. Sasa kikubwa tunahitaji kujua mengi, lakini naona ningeanza kwanza na mzee wangu alafu nitamalizia na Sheikh pale. Mzee, Bagamoyo sisi hatuijui, tunapita tunaenda, lakini pia wanaotufuatilia wengine wapo ambao hawaijui. Tunataka kujua harakati za dini Bagamoyo kabla kipindi mnakuwa mpaka sasa hivi, harakati za dini zipo vipi katika haya mazingira yetu?
Harakati, kushukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, kwa sasa hivi kuna mwelekeo wa Uislamu kusimama, kwa sababu mimi kama mwenyeji wa mtaa huu hapa, lakini sikuanzia hapa, nimetokea mbali, nilikuwa sehemu moja inaitwa Azimio, nilikuwa mtumishi.
Ndio. Sawa.
Nimeingia hapa 2000 ndio nimehamia hapa, lakini nimefika hapa ilikuwa hapana Idi ipo haiswaliwi, hapana Ijumaa, hapana madrasa. Lakini inshallah kushirikiana wote tuliokutana hapa tumefanya mpaka hayo mambo yamepatikana, madrasa hii imesimama ipo. Kwa tatizo ni mwalimu, mwalimu ndio tumempata. Nataka kuendeleza kuhamasisha wazazi wauamkie Uislamu Na watoto nao waamke kuja madrasa, kuhamasisha wazazi walete watoto wao hapa waje wapate elimu ya dini. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi wa madhumuni yetu hayo.
Inshallah. Na tunapoizungumzia Bagamoyo, je, Waislamu ongezeko lao ni kubwa zaidi kuliko wengine au Waislamu wako chini katika idadi?
Hapa mimi niliwahi kufanya sensa miaka ya nyuma, kama miaka 10 iliyopita, ilikuwa Waislamu ni wengi kuliko wenzetu upande wa pili.
Na wana mwitiko gani na dini yao? Yaani ni watu ambao kwamba wanahitaji tu kupampiwa kidogo au bado ni wazito, elimu ndogo, kwa unavyoangalia kwa namna ambavyo umeishi katika jamii?
Ninavyoangalia kuna matabaka mawili. Kuna tabaka ambalo linahitaji msasa kidogo, na kuna tabaka ambalo bado ni gumu, halijui mbele wala nyuma, bado nataka kusimamiwa ili lipate kuamka nalo.
Sawa. Ndio. Sawa sawa. Na unafikiria kwa haraka haraka ni kutumike njia gani ili kuweza kuwafanya wao ambao kwamba bado wamelala wastuke, na hawa ambao kwamba ni kidogo tu tuweze kuwaingiza kwenye mfumo ili Uislamu sasa tuurudishe, tuuhuishe mji upate kuwa vizuri. Tumie njia gani kwa uzoefu wako wewe kama mzee wetu?
Kwa uzoefu nafikiri njia kuu ya kwanza ni kama hii tunaifanya kuhamasisha. Ya pili ni kufanya hamasa hiyo hiyo ifanye wazazi watume watoto wao kuja kusoma kwa hali na mali, na mwalimu yuko tayari hata kwa bure atasomesha kwa kipindi cha kuanzia, ili kwanza kuamsha wananchi waweze kuleta Waislamu, walete watoto wao waje wasome, ili tuimarishe Uislamu hapa Bagamoyo.
Mashallah. Sawa sawa. Haya ndugu yangu, kama tulivyomsikia mzee, kikweli Bagamoyo inahitaji mchango wako sana. Yaani wewe huko unatufuatilia, jitahidi sana kuwasiliana na tutatoa namba za simu za wazee wetu na shekhi wetu, ushauri wako, maoni, njoo uone mazingira. Maendeleo yakiwa makubwa katika dini, na wewe utapata fungu kwa Allah, na fungu la Allah ni kubwa zaidi na halikatiki mpaka siku yako ya mwisho. Nije upande wa pili kwa shekhi wangu. Shekhe, tuwakumbushe majina alafu tuweze kuendelea tena.
Jina langu naitwa Hussein bin Yahya bin Umar.
Naam, Sheikh Hussein bin Yahya, ulikuja mwaka gani hapa Bagamoyo na ni kitu gani ambacho hasa kilikukutanisha? Je, una nasaba labda, una undugu au ilikuwa ni ulikutana vipi na wakazi wa Bagamoyo mpaka leo tunakukuta hapa?
Inshallah, alhamdulillah, katika kuhusiana na Bagamoyo kwamba mimi mke wangu ni mtu ambaye ni wa ukanda huu. Kwa maana niliolea huku toka mwaka 2019. Kwa hivyo kutokana na huku ni ukweni, basi na shughuli zangu ni da'wa, napenda da'wa. Nikawa nafuatilia fuatilia vijijini humo katika kuangalia mazingira ya Uislamu wetu. Kwa hiyo mimi kama mimi nikapata ile hamu ya kuweza kufanya jambo la khairi la da'wa. Na wazee wangu hawa katika ile jambo la kufanya da'wa, na mimi nilikuwa nikiwa na hamasa, nikaweza kutafuta kama pahala niweze kuweka madrasa na kufanya da'wa. Basi wazee wangu hawa wakanishika mkono na wakaniambia, basi wewe njoo hapa tuweze kuwa pamoja, na sisi pia wazee wako tunahitaji kijiji chetu kuweza kupata da'wa na Uislamu uweze kuinuka. Kwa hivyo kwa mazingira hayo, kwanza kwa njia ya kunasibiana na kijiji hiki kwamba huko ni ukweni ambako nimeolea, na kwa njia nyingine katika kufanya da'wa, basi ndio nikaona hizi athari za ukanda huu kwamba ziko chini zaidi, ndio basi nikawafikishia wazee nao wakanikaribisha eneo hili kwamba tuweze kushirikiana pamoja tuendeshe Uislamu.
Na asili hasa ya kazi zako za dawa ulizianzia wapi?
Hasili hasa kazi zangu za da'wa nilizianzia kijijini kwetu kule Mnyenzani Mbuyuni. Kipindi bado nasoma Mawa al-Islam, nilikuwa niko darasani nasoma, lakini ni kule kijijini kwa sababu tulikuwa hatuna mazingira ya mwalimu.
Sawa sawa.
Kwa ilikuwa nikija Mawa kusoma kisha nikirudi kule nikisimamia swala zaidi na nini da'wa.
Sawa sawa.
Lakini vile vile hivi sasa niko katika maeneo mbalimbali kufanya da'wa, naandika vitabu vya Kiislamu, na tafsiri vitabu vya Kiarabu kuja Kiswahili. Kuna vitabu kadhaa wa kadhaa nimeandika ambavyo ninapofanya da'wa kama hivi kwenye vijiji, basi natoa vile vitabu Kiswahili watu wanajisomea, isipokuwa ule uwezo mkubwa wa nguvu hiyo ndo bado haujapatikana.
Historia fupi ambayo kwamba umeielezea ulipotoka mpaka sasa hivi. Wakati unaingia Bagamoyo, changamoto kubwa hasa ambayo ulikutana nayo ambayo ilikupa wakati mgumu katika kazi hii ya dawa ni changamoto gani hasa?
Changamoto kubwa nilizokutana nazo katika kijiji hiki cha Bagamoyo ni kama mbili. Changamoto ya kwanza nimekuta kwamba kuna changamoto ya mfarakano, yani watu hawako pamoja. Na tukisema hawako pamoja si kwamba kuna mgawanyiko wa madhhabi, tuko madhehebu moja tu tunaenda sawa sawa, lakini kuna ile kichuki zile, kama chuki ile nilikuta mitihani yani.
Mtu anaweza akatoka hapa asimsalimie mtu akaenda, yani kama hivyo mitihani kama hiyo. Lakini lengine mmekuta kwamba changamoto iliyopo, kuna uzito mkubwa kuhusu mtu kumwambia mambo ya dini akakuelewa kwa haraka. Si huku ni kijijini, lakini si kwamba ni mafukara sana, lakini hali iliyopo kwamba ni kuna ugumu mzito kumwambia mtu jambo la nini la dini. Kwa hiyo hizi ni changamoto mbili ambazo zinanipa tabu sana, na mimi kama ustadhi kwa maono yangu ndo nikaona kwamba tufanye angalau hizi dawa kidogo, tuwaite ite tuweze kutoa dawa mpaka ule mwamko kidogo uweze kupatikana. Inshallah.
Na katika hili la dawa tunavyolizungumzia kwamba tangu umeamua kuanza njia hiyo iwe ni sababu ya kuwafanya watu wawe na ushirikiano, imekuonyesha manufaa gani au imeanza kuonyesha kitu gani hasa, mafanikio au bado changamoto ni ile ile?
Kwa ufupi kwanza, kwa sababu katika dawa zangu wakati hivi sasa ndo naanza, yani manake nimefanya kijiji cha nyuma kidogo kule Ngomeni Kamba, na hapa manake ndo muhadhara wangu wa pili wa leo baada ya rekodi hii ambayo tutatoa muhadhara kidogo hapo.
Sawa. Ndio.
Kwa hiyo changamoto hazijajitokeza sana kwa sasa, kwa sababu ni kama ndo naanza nao sasa kuanza shughuli ya dawa katika sehemu ya Bagamoyo.
Haya, na ukiacha mbali hilo changamoto la umoja na ushirikiano, changamoto nyingine hasa ambayo inakuwa ni sababu ya kukufanya wewe ukawa na ugumu katika kazi hii ya dawa ni changamoto gani?
Changamoto iliyoko huku ni nyingine, si wote kwamba wana uzito katika dini, lakini changamoto iliyoko ni hali za watu. Hali za watu wengi kwamba wanalalamikia hali ziko chini, ni nzito. Kwa hiyo hata unakuwa ustadhi ule uendeshaji wako wa madrasa, manake kama utaenda kibaruani, mfano kibarua pengine ni cha kujenga, pengine inaweza kuwa kibarua chako kinaisha saa 12, lakini ukifikiria uache kule uje madrasa, maana inabidi uache ile kazi saa 8 saa 9 ili uwahi huko. Kwa hiyo na unapoacha kazi kama ile kwa kuja kuwahi huko, maanake huku lazima kuwe na usimamizi kidogo wa kihali. Sasa hizo zinakuwa hazipatikani hali kama hizo. Kwa hiyo changamoto maustadhi huku tunakabiliana na hali ngumu tu kama za kimaisha ambazo tunakabiliana nazo, support inakuwa ni ndogo, na watoto wanahitaji kusoma. Wazazi wenyewe wameonyesha moyo kwamba wanahitaji kusoma, kwa sababu nimefungua madrasa tarehe 8 mwezi wa 10 mpaka sasa hivi nina wanafunzi 42.
Mashallah.
Kwa hiyo kuonekana kwamba wazazi wameitikia kidogo na ile dawa kidogo imeonyesha athari mpaka kuniletea hawa watoto, lakini bado kuna uzito wa kihali.
Na upande wa madrasa ndio kama ambavyo kwamba tuliona mwanzo tulivyokuja, unaweza kuielezea vipi madrasa hii kwamba uliikuta ama umepata wadhamini, na changamoto nyingine hasa ambayo tunahitaji tuipate ili tuweze kufanya dawa ikaenda ni kitu gani?
Madrasa hii kwanza nilivyokuja niliikuta na wazee wangu walivyonikaribisha, pamenikaribisha kwamba kuna ndugu yetu Muislamu ambaye alipita mpenda kheri, ndo akatengeneza hii tuna jengo tunaliona hapa kama kwa dharura.
Sahihi.
Kwa hiyo ndo tunasoma hapo, nikaikuta kama ilivyo. Kwa mimi ni kama nimeanzisha tu, nimelikuta kama jengo tu, lakini halifanyi kazi yoyote.
Sasa.
Watoto hawasomi, mwalimu ikawa kupatikana ni shida, wazee wetu hawana uwezo wa kumweka mwalimu, kumlipa hakuna. Kwa mimi nikachukua hatua ya kuanzisha, na hizo dharura zenyewe zingine za kimaisha, kama mimi natumia akili zangu za ziada kutegemea taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo huku najibana kwa shughuli zangu, huku na niendeshe pale hapa.
Mashallah. Na msikiti ambao kwamba ndio tunajua msikiti ndio mkutano mkubwa wa Waislamu na ni sehemu muhimu sana katika mji kuwa na msikiti na madrasa, vitu muhimu sana. Msikiti ni vipi kuhusiana na msikiti katika huu mji wenu hapa?
Mji wetu kuhusiana na msikiti kwamba tuna changamoto moja. Kwanza tuna pahali pa kuswalia kama musalla, sio kama msikiti rasmi. Na hiyo musalla yenyewe ni kwamba tayari iko kwenye barabara, imeingia barabarani, sauti inaweza ikavunjwa, lakini pia sio pahali penye utulivu. Kukija kama mvua hivi na kwa hatuwezi kuswali pale, mabati yamepasuka, na tunaogopa kutia gharama pale kutangazia watu turekebishe, sababu tayari imeingia ndani ya barabara. Kwa hiyo msikiti tunachoomba sisi msikiti upatikane ni ile eneo letu, kwa sababu baada ya pale kushapimwa na barabara na ni kama musalla, pahali pa kusalia kwa dharura. Kwa hiyo kwa ufupi hatuna msikiti, tuna pahali pa dharura pa kutekelezea ibada, lakini pia pabovu, lakini pia hilo eneo haliko kwetu tena, liko kwenye barabara.
Sasa.
Kwa hiyo ile eneo ambalo tunaliona hapa la madrasa ndio ambalo tunaliomba kwamba kutokee Waislamu ambao wapenda kheri watujengee tu hapa msikiti, na sasa tuko kwenye mkoa wa Tanga.
Sasa.
Fundi ameshachora ramani, ametupa quotation. Kwa tunaomba mwenye tofari zake, mwenye mchanga, mwenye bati zake, inshallah Waislamu wafike Bagamoyo watuletee au waje wasimamie tupate msikiti wa Allah. Ndio shida yetu inshallah.
Mashallah, nafikiri kuna mengi sana lakini tukana na muda na pia kuna mhadhara baada ya kipindi hichi kijacho tutakutana na mhadhara mkubwa kabisa kutoka Sheikh Omar Yahya ambaye ndio atakayekuwepo ni Sheikh Hussein Yahya ambaye ndio atakayekuwepo ni dai mkubwa, na mhadhara huu utahudhuriwa na wakazi wote wa Bagamoyo. Kwa hiyo nafikiri ustadhi, kabla sijamaliza, je, una lolote la kuambia watazamaji wetu wa Khairiyya Online TV ili tuweze kumaliza?
Cha kuambia watazamaji wote wapenzi wa Waislamu wa Online TV Al Khairiyya, sisi kilio chetu kikubwa hapa, sisi hatutaki watu watuchangie pesa watume, tunataka sisi msikiti wa Allah hapa usimame. Na ni Waislamu wote ulioko Tanga, Tanzania, mlioko nchi ya nje, umesikia sauti hii, tunakuomba kwamba sisi kama katika kijiji hiki hatuna msikiti hasa kama msikiti wa kuswalia. Kwa hiyo kilio chetu kikubwa kwanza tupate msikiti. Kituo cha pili, mimi kama mwalimu natamani nipate wasaidizi, lakini hali zetu bado sijaweza uwezo wa kuweka mwalimu wa kusaidia, na mimi mwenyewe hali zangu zikiendelea kuwa ngumu kama hizi tutayumba. Kwa hiyo tunataka tupate udhamini, tupate msikiti na tupate usaidizi kutoka kwenu Waislamu, ili tuweze kuimarisha jamii ya watoto wa hapa waweze kusoma. Baada ya muda tupate maustadhi wa kutoka kwenye kijiji hiki hiki, ili tu Uislamu wetu uweze kuwa imara siku za mbele zinazokuja.
Basi inshallah hizi ni harakati kubwa kabisa za dini ambazo zimefanywa na Sheikh wetu Sheikh Hussein Yahya pamoja na wakazi wote wa Bagamoyo. Nafikiri eneo linaonekana hapo kupitia kamera zetu za Khairiyya Online TV. Eneo lote hilo ni hekari takriban 1.5 ambapo kwamba inahitaji kufanyiwa masala ya Kiislamu. Madrasa ipatikane kubwa, kuwe na majengo, kuwe na boarding, lakini pia kuwe na vitu vingi zaidi, msikiti pamoja na vituo vya kulelea watoto katika maadili ya Kiislamu. Mimi sina la ziada kwa sababu kuna mengi zaidi yanakujia. Endelea kubaki nasi Khairiyya Online TV kwa kusubscribe alama nyekundu hapo chini, lakini pia kututolea maoni yako ambayo kwamba ni msaada kwetu kwa comment yako. Like, share kwa wengine wapate kuburudika na kuelimika na Khairiyya TV. Hakika ulipo tupo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.